Mimi nikifa mzazi wangu uko hai, je, iko aya au hadithi ya kuonesha kuwa mimi nimekimbia ile mirathi? Kwa maana mzazi wangu akifa, mimi nilikufa mwanzo, mimi nina vijana, Mwenyezi Mungu anipe umri mimi, wape na wanangu na wazee wangu na kila mmoja. Sasa kawaida mimi nikifa, si babangu uko hai, na mimi nina ndugu zangu na mimi nina wana, wale watoto wangu wamuita baba nani? Babu. Babangu atakapokufa, wale watoto wangu kisharia hawafai kurithi. Kwa nini? Kwa sababu mimi nilikimbia mirathi ya babangu, mimi niliondoka kabla ya nani? Kabla ya baba. Hii ni ijmai kuanzia wakati wa maswahaba, hakuyajaliwa kurithishwa wajukuu na watoto wako. Ibnu ibnu al-ibnu yahjubu ibnu al-ibni, mtoto humhujubu mtoto wa mtoto. Mimi na wewe ni ndugu, mimi nimekufa, mimi na watoto wangu, babetu uko hai. Siku baba akifa, wewe wale watoto wangu wote umewablock, hawawezi kurithi. Ijmai ya wanazuoni, ijmai ya maswahaba. Hakuna wakati wa sahaba hata mmoja alowahi kukimbia mirathi akaambia hawa jukuu zake sasa mmewakosesha, hawa wamepata kwa babao, hawa wamepata kwa nani? Mimi sikumrithi babangu, kwa nini lazima turithiane? Sasa lao nkifa mimi kabla ya baba, baba atanirithi mimi? Kwani wewe umepangiwa? Mungu amepanga mwanzo afe baba tu siku zote? Kuna wengine huanguka kidanga nazi kabakia, au sio? Naam. Uliza maiti, yani maiti alikuwa ana mtu kabla hajafa una jino la dhahabu au la fedha, akifa tutamzika nalo au tutamtoa? Ikiwa hapa kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, adaiwa ule maiti, yako mali ya kumlipia? Hakuna. Ile dhahabu na fedha ni mali. Pili, je, ile jino ni lake au ni mtu amempa? Basi na kuazima hili jino, manake ikiwa ni la mtu kumwazima, ima ni watu wadhamini au lazima atolewe. La, ni lake mwenyewe na hadaiwi. Tutarudi tuulize, je, katika kulitoa kuna dharubu au kulishika tu namna gani? Kama yale meno ya kutia, yale meno ya kutia yana dharubu? Yale meno ya kutia sengine ukisukutua ukitupa nayo yamekwenda. Ewe sasa meno yangu. Umefahamu? Tutakuuliza, je, lile jino kulitoa lina dharubu? Manake lao angekuwa hai ahitajia kutiwa sindano, ahitajiwa kuvutwa au ukalitoa. Basi shika tu kaa ulitoe, sababu yale ni nini? Ni mali. Na masala haya tuliyozungumzia katika hukumu ya postmortem. Naam. Maiti, swala maiti hupiga takbira nne, na iko hadithi kwenye Sahihi Muslim kwamba Mtume swalla sallam aliswali swala maiti kwa takbira ngapi? 5. Bali ziko riwaya mpaka 11, lakini sana riwaya yenye nguvu ni 4 na 5. Sasa asema ni sunna katika takbira kufunga maiti. Sisi kwetu sisi madhhabu ya Shawafi'i ni kuinua mikono. Kwa Imam Malik wao hainui mikono vile vile, kwa sababu wao hata swala ya kawaida hawainui mikono. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa unaona kuna watu la hainui wala hakuiata ile mikono, uko pale pale, imamu Allahu akbar, Allahu akbar. Tutamwambia huyu ametoa sistimu ya tatu. Manake wale Maliki wao wenyewe kitambo hawafungi mikono kwenye swala ya kawaida na swala ya maiti. Kwa hiyo wao takbira zao zote Allahu akbar, soma Fatiha, Allahu akbar, mswalie Mtumi, Allahu akbar, dua kumwombea maiti, Allahu akbar, apige salamu. Yeye Shafii ni Allahu akbar ufunga. Yeye akisha kufunga ile ya kwanza Allahu akbar, ya pili Allahu akbar, pengine hainui mikono, huinua kitu Allahu akbar. Kwa mawili, ima fungua mikono au inua mikono. Hiyo ya kufunga yako mpia hiyo. Lakini je, ni madhambi? Kwa Kwa sababu kufunga mikono na kutofunga mikono ni katika haiatu swala, ni katika pambo tu la swala. Haina haja watu kukosana, ule afunga wengine, ule ufunga hapa, ule ufunga hapa. La, haya hayana matatizo wala hayahitaji watu kukosana. Mbona ufunga mwingine, umeona mtu mumteremsha swa weka kwanza. Kuna wengine miskini wewe atakaye hapa, kuna mtu ana tumbo la kisawasawa, mikono haifiki, utamfanya hii wewe mfunga atakapo, bora siweke au tu. Naam, tumemaliza.